Marko sura ya 10 mstari wa 13 anasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akamkumbatia, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana asifiwe. Anaitwa nani? Igeuze kwenye kamera kama anakaa. Anaitwa nani? Alvin. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nyosheni mikono huku. Namweka Alvin wakfu mkononi mwako kama ishara ya kwamba atalindwa na nguvu zako na atakuwa mtoto atakayebarikiwa siku zote za maisha yake. Hakuna nguvu za giza ambazo zitamwingia, wala mapepo wala majini wala wachawi hawatamweza mtoto. Kwa jina la Yesu namtamkia akapate kuinuliwa, namtamkia akapate kulindwa na Yesu Kristo. Baba, asante, maana utambariki mtoto kuanzia sasa. Amen. Nyanyua mikono yako. Kuanzia sasa nakata zile kamba ambazo zinakufuatilia wewe maisha yako. Hebu mfunge kwanza kanga kidogo. Naomba kama kuna mgeni huko kwa ajili nimwekee mikono mara moja. Mgeni hata yule aliyotoka Tanga sitamwekea tena mikono baadaye. Naomba mtu mmoja akae nyuma ya huyu dada. Mgeni ambaye hajawahi kufika kabisa, ndio mara ya kwanza anasali leo. Baba, katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa hizi nguvu ambazo zinafuatilia maisha yako naziua. Ungua. Sema moto! Sema moto! Ungua na kufungua kutoka kwenye hivyo vifungo. Ninaharibu kazi ya shetani kwenye mwili wako mpaka kwa mtoto wako. Utalia tena machozi kila wakati, maana nguvu za Mungu naziachilia kwako zikafanya kazi ya kufungua njia ya baraka yako. Pokea nguvu ya Mungu. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Nguvu za giza, achia maisha yako. Njoo saidieni, mnyanyueni huko. Muongezeni kamba. Ungua. Kwa nini unatesa maisha yake? Niwe tayari. Swali nauliza. Nendeni mama. Hamna mtu mwingine jamani, ongezeka. Mama njoo, usiamke kwa kusita. Pina iko wapi? Njoo huku. Nauliza unafanya nini kwenye mwili wake? Hebu naomba microphone tafadhali, hichi kitu kitajisema. Eti nauliza kwa nini mnamtesa huyu mtu maisha yake? Usimwingie adondoshe machozi.
Ongea. Sema moto! Sema moto! Haya, huu moto uchome kuanzia hapo. Ungua. Ungua. Roho ya subiani, naachilia moto kuanzia kwenye utosi, kwenye kifua. Haya, roho ya simba, sema roho ya simba na kuunguza. Sema roho ya simba na kuunguza. Sema ungua moto kwa jina la Yesu. Amekuja na nani? Anaitwa nani? Sema moto! Sema moto! Atapika hicho kitu ambacho wamekuvisha na kichomoa kwenye tumbo lako, tapika hicho kitu. Shikilieni mavazi hapo mpaka atoe hicho kitu. Msikubali akae. Na kivuta kwa mguu, na kivuta, na kivuta. Roho ya konokono ambaye imekaa kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu, moto, ungua. Ungua kwenye kiuno, ungua kwenye magoti yake, ungua kwenye akili yake. Naila onoje, na Joyce, naila onoje. Beatrice. Naita nafsi ya Beatrice kwenye kile kibanda, naita kule, wewe mwanaume achia, achia, achia nafsi yake, achia vipato vyake, achia maisha yake. Piga, achia kwa jina la Yesu. Piga kwenye hicho kiuno, achia. Nyosha mikono, sema tunafungua ufahamu wake na akili yake pia kwa damu ya mwana kondoo. Kila uharibifu wa shetani ndani yake tunaharibu hizo nguzo. Mwacheni, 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 kaeni mbali. Ndio. Ulikuwa umefungwa na hivi vitu. Ndio hivyo. Si unaona mdada mzuri lakini unateseka, eh? Mapepo hayana dini wala hayana mwenyewe. Unasikia nikwambie, wakati Yesu anaingia Kapernaumu, kuna mtu mmoja, leta kitambaa chake, inatoka, anafunguliwa mpaka kwenye pua. Ana bahati leo, mfute tu, mfute tu. Simama vizuri. Wakati Yesu, Biblia inasema wakati Yesu anaingia pale, anakutana na mtu ambaye ameteseka kwa muda mrefu, ana mapepo. Watu wengi tunateseka kwa sababu ya mapepo, hatujayaonyesha njia ya kutokea. Naomba Mungu akupe neema, kama ujaje Jumanne uje Jumapili, alafu nitakufundisha jinsi ya kuyaamuru mapepo yapate njia ya kutokea.